Taarifa, ngoma taarifa na hapa za utaratibu wa supu kesho ya ngamia, alafu na utaratibu wa timu itakayosafiri na shukrani mbalimbali. Sasa basi, ndugu zangu waandishi wa habari, toka jana usiku mpaka leo asubuhi nimeshuhudia watu wakilalamika sana sana. Malalamiko yamekuwa mengi mno. Hatumtaki huyu, hatumtaki huyu, hatumtaki huyu. Mimi nataka niwaulize swali na nyie mkawaulize hili swali. Hivi wali nini? Waza nini? Ya Benjamin Mkapa hawajafanya mazoezi. Yaani mkaulize hili swali. Walifikiria nini? Waliwaza nini kwenye vichwa vyao? Wakaja Benjamin Mkapa hawajafanya mazoezi, kuja kucheza na Yanga. Unajua kuna kucheza na Yanga alafu kuzuia Pacome. Walichokifanya tarehe 8, kilichotokea tarehe 15, walichokifanya tarehe 24, sijui wakasusia press conference, wakasusia sijui kikao cha mechi. Ningewaona watu wa maana kama wangesusa kikao cha posa alafu kwenye ndoa unaenda. Yaani bora ukaposa una kwenye kikao cha ndoa huna maandalizi na Yanga. Mimi sijui waliwaza nini hawa watu. Maneno mengi. Oh, huu kimya una kitu. Huu kimya huu. Kumbe maskini ya Mungu wanadaiana bonus huko. Wakusema hayu. Kimya wanadaiana bonus kimya kimya huko. Mazoezi asubuhi kwenye vikao, mchana kwenye vikao, watu wanataka chao. Mnawaleta wa Yanga kweli? Kwa mfano wangekubali tarehe 8 timu ingekuja. Sasa hivi hawajasahau hata kama ni maumivu. Mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 6 kweli hawajasahau. Hata kama ni operation imefanyiwa haijafunga hiyo. Haya, leo kidonda kichi ndo wameanza nacho. Kurukaruka post nikawaambia hapa hawakuelewa hao. Haya maharage yanavyoiva iva yanavyokaruka haya ndio yanakwenda kuiva haya. Yaani sisi Yanga ni wawili. Sasa la mara wamesusa hiki wameingia huko kwa sisi tulikuwa tunaonaje ujue? Tulikuwa tunaona kama mtu kaenda kibani kakuta daftari ya rambirambi afu kaanza kulemba mwandiko kwenye kuandika hela yake. Yaani unajua unakuja kwenye msiba. Yaani wewe ukifika tu Benjamin Mkapa unakufa. Alafu unalemba lemba njia huku unatoka huku unakwenda huku. Kwa timu ipi ya kuitishia Yanga? Kwa nani? Maana walikuwa wamejitumua katikati hapo. Mnachukuaje ubingwa? Amjamkaba. Mtoto wa watu jana kaja Super Black imekolea. Kapiga na wei, washamdanganya huko. Twende kwa wadimue. Udimu sisi. Yaani tukae kabisa tunuie ubingwa ndio tudimue. Jana yeye na wenzake wote wakawa kikosi cha usalama cha kumlinda Pacome udadadeki wote. Na walipochoka wakamwachia mwenzao mmoja msala. Hili swali mkawaulize, mliwaza nini hamjafanya mazoezi mkaenda Benjamin Mkapa? Na bahati nzuri hii timu mimi anashabikia baba yangu, na ndio inachoniuma hicho. Bahati mbaya, Bahati mbaya, yaani inaniumiza kwa sababu mzee wangu naye anamjumuisha kwenye hilo kapu. Hivi kweli mnaenda kwenye dabi ya ubingwa, mzee Msumi, dabi ya ubingwa. Yaani anayefungwa anaacha ubingwa. Hata watu wenu hamjawaandaa.
Maana unajua tu ukweli tulijimwaya mwaya pale uwanjani bwana. Tulikuwa tuko wenyewe tu. Tarehe 20 tuko wenyewe. Tunajimwaya mwaya tu pale. Siku ya mchezo tuko wenyewe uwanjani. Alafu utegemee usife. Yaani Yanga utuachie tujimwae mwae. Maanake hizo mara nne hizo tumekugonga kidogo unasumbua sumbua. Hii wakatususia mpaka vitu vyote, eti Yanga fanyeni tu, si tupo kimya. Ukimya uoga huo. Tukajimwaya mwaya pale wenyewe. Mzee Msumi anaingia huku, anatokea huku. Mzee Msumi anaingia huku, anatokea huku. Wanakuja kushtuka saa 8 mchana, watu washaswali na adhuhuri. Saa 8 mchana. Hehe, jamani. Hivi nani aliwaitaga haya makoro? Hili jina hilo la maana yake hili. Yaani saa 8 mchana adhuhuri ishaswaliwa. Wewe ndio unashtua watu. Jamani maandalizi, maandalizi yapi? Akili zao ndogo, eti wanadanganyana kwamba tukae kimya tuwanyime Yanga hela. Maskini ya Mungu wa Viola. Sisi hela tumepata jana. Nendeni Ncard kawaulizeni ripoti ya mauzo ya tiketi ya mechi ya jana. Watawaambia. Maana jana nimwambia, mnaweza mkafikiri nimetunga hizi takwimu. Watu 51,000 walikata tiketi. Unazungumza zaidi ya milioni 400 sio na ngapi huko mbele huko. Lakini wale watu ambao walikata tiketi asilimia karibia 30 mpaka 40 hawakuja uwanjani. Sisi hela tulipata. Kwa hiyo waliokosa haki ya kuja uwanjani kwa namba ya jana ni mashabiki wao ambao walinunua tiketi na Viola amekosa msimamo na wakaamua kukaa nyumbani. Kwa hiyo wao kwa kutokufikiria kwa ukubwa wakaamini wanainyima tu Yanga mapato. Kumbe Yanga tushaingiza chetu kiko hapa. Wao hawajaja, timu yao wameitelekeza uwanjani, mashabiki wao hawapo. Sasa hapo umeikomoa Yanga, umeikomoa timu yako. Huo ukimya waliokuwa nao kugomea sio mkutano nini, walikuwa wanaikomoa Yanga au wanajikomoa wenyewe? Maana mimi sioni walichotukomoa. Hela tumepata, ubingwa tumebeba. Wao wamebeba nini wao? Si lawama. Kutoka jana walichokibeba wao nini? Si lawama. Sasa sikia mtu anamlaumu mwenzake. Kuna watu mpaka leo wameweka kindege kwenye simu, hawataki kuwasha. Vitu vya kitotototo tu, vitu vya kishamba shamba tu wameviwekea msisitizo, vimeenda kuwaingiza shimoni. Sasa tuwaeleze. Maana nimeona mijadala imekuwa mingi kwamba imefika mara 5 imesha nini, sisi tumechoka. Yanga hatujachoka kumfunga Simba. Tuwe very clear. Hatujachoka. Na kadri tunavyozidi kushinda ndiyo uchu unaongezeka. Kadri tunavyozidi kuwakanda ndiyo uchu wetu wa kupata zaidi unaongezeka. Yaani saa mtoto umemlambisha asali hivi. Malengo yetu kwanza tutakwenda kupumzika zikifika 10. Yaani vipigo hivi viende mpaka mara 10 mfululizo. Ndio hapo Yanga tutaketi chini kuulizana, huyu ni mtani wetu kweli huyu? Hapo sasa hivi bado tutamuona ana nguvu na anajimudu. Kwa hiyo tutaendelea kumshughulikia mpaka zifike mara 10 mfululizo. Na Allah Jalala atafungua ligi msimu ujao na ngao tena. Maana unajua sio mbali, wasifikiri wanaongea kafikiri mbali. Ni Septemba hapo. Mwezi wa 9 kwa Kiswahili tena. Tutakuja kubisha hodi hapo. Tena itakuwa mara ya 6 hiyo inshallah. Kwenye ligi zikiwa 2 na kuwa ngapi? 8. Amna kwenye CRDB wakijichanganya 9. Kwa msimu ujao majaliwa Mwenyezi Mungu yakienda sawa, tukijaliwa uhai, tutakutana tena hapa tukizungumza tumemfunga Simba mara 9 mfululizo. Na inawezekana. Kama kila mwaka kazi yao ni kujenga timu, inawezekana. Sababu sasa hivi nimeona watu ambao wanatakiwa wakati wameshafika 20. Wachezaji ambao wanatakiwa wafukuzwe wamefika 20. Kwa maana yake msimu ujao upya tena. Na walivyokuwa wanaamudu watu wao, wakishapiga 20 wapya wengine wataita press, Tunajenga timu upya. Wakishafanya miujiza yao pale, tunataka ubingwa. Mwisho wa msimu wanapoteana. Hatujachoka. Ni 5 mfululizo na tunaelekea zifike 10 mfululizo, na zitafika. Kwa timu tunayoitengeneza msimu ujao, kwa uongozi imara ambao tuko nao, kwa support tunaipata kwa wanachama wetu, hizi 10 zitafika mfululizo, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Zitafika. Zitafika, wala sio utani. Kwa hiyo kama kuna mtu wanataka kumlaumu, wajue huyo mtu hayuko peke yake. Maana nimeona wanasema jana, sijui kuna mtu wetu hapa Yanga wanamtumia. Nimesikia eh? Mtu wetu hapa Yanga wanamtumia. Sisi tunayemtumia yupo na sio huyo. Yupo hapo. Mbaya mkija kushtuka huyo mtu wetu hapo, kabati limejaa humu ndani. Kabati la makombe limejaa. Maanake watu hao hawakubali, unajua kwamba sisi tumewazidi uwezo. Hawakubali kama sisi tuna uongozi bora. Hivi kwa mfano ukimchukua injinia mmoja, Engineer Hersi mmoja peke yake, ukamsimamisha, utamfananisha na nani katika upande ule? Au uchukue wote uwatie kwenye blender usage, upate mtu mmoja, bado hawamfikii huyu mtu mmoja tu. Hatujaongeza Arafati hapo, hatujaongeza maji yaliyotulia hapo, hatujamuongeza hapo Alex Ngai chuma kile. Maana jana Ngai tunaenda uwanjani saa 9 ile kaingia zake live, piga zake safi, piga zake vyombo pale, ambia njooni, ambia njooni, iko live Instagram. Kazi ishaisha saa 9 hiyo. Mjumbe wa Excom ya Yanga anapiga zake vyombo katulia, anambia wana Yanga njooni, jambo lishaisha hili. Na kweli jambo limeisha kweli. Kama hamtakubali kwamba Yanga imewaacha mbali, na sio tu kwenye pitch mnachokiona sasa hivi, sisi tumewaacha mbali kuanzia kwenye muundo hata wa kuendesha timu. Wakati Yanga hao wanafanya mabadiliko, wanaweka transformation mpya ya kuiongoza timu yao, pale ndiyo pumba na mchele ziliachana. Sijui kama hawaelewi hapa. Pale ndiyo pumba zilikuwa huku, mchele ukawa huku. Ile siku Yanga waliopiga kura kupitisha katiba yao mpya, pale ndio Yanga waliamua hizi pumba, huu mchele. Sasa wao wamewekeza nguvu kwenye uongo, wamewekeza nguvu kuchukua posho, kutafuta machawa wawili watatu, wakifanya jambo nenda kautetee mtandaoni, katusemee redioni, tupambanie, mwisho wa msimu vilio. Kama hawatakwenda kwenye ukweli, na huo ukweli unachukua muda, sio rahisi. Hivi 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 hawawezi kufika. Yanga level tuliofika sasa hivi ndugu zanguni ni level ya sio tu kuutawala huu mpira, ni kuutawala na kutoa shule. Yaani tuutawale huu mpira na tufundishe na wengine kuhusu mpira. Ndio level tuliofikia hiyo. Maana kama kutawala tushatawala sana hapa. Tuanze kufundisha sana watu wadogo namna gani ya kupata mafanikio kwenye football. Sisi tunajivunia sana viongozi ambao tuko nao, wamenyooka, hawaamini kwenye uzushi, hawaamini kwenye propaganda, hawaamini kwenye uongo. Na viongozi ambao wanasimama kwa ajili ya maslahi ya klabu. Alafu tuna wanachama kweli ambao wanaipenda klabu yetu. Hatuna wanachama maslahi hapa. Hatuna Yanga maslahi, tuna wanachama kweli. Mtu akishafika hatua amelipa shilingi 29,000 yake kwa ajili ya timu, huyo mtu anaipenda timu yake. 29,000 mtu kalipa pap kwa ajili ya timu yake ifanye vizuri, huyo mtu anaipenda timu yake. Na tunapofungua msimu kama hivi, tunaanza kampeni yetu ya wanachama. Bwana wanachama, mwaka huu umeisha wa ada, tuanze kujisajili upya. Hayo ndo maandalizi ya ubingwa hayo sasa. Sio kama unaelewa, yani hapo tunaanza maandalizi ya ubingwa wa msimu unaofuatia. Ikifika tu hapa Julai mosi inshallah, tunaanza ya kampeni ya wanachama wa Yanga kuanza kujisajili kwenye mfumo wa wanachama kwa mwaka 25-26. Hamna timu inafanya hivyo, ni sisi peke yetu.
Na hiyo ndio siri yetu kubwa. Timu yetu imenyooka kwenye mfumo wake wa uendeshaji. La kumalizia, tunakwenda Zanzibar, tunakwenda kucheza na Singida Black Stars. Hawa Singida msimu huu tumepata naye shida sana, japo tumechukua pointi 6. Mechi ya kwanza 1-0 kwa tabu. Mechi ya pili tumeshinda 2-1 kwa tabu. Huyu Singida tusipokuwa imara, wana Yanga, anaweza kutugea matokeo ya kushtua pale Zanzibar. Kwa hiyo ombi langu la mwisho kwa viongozi wetu wote wa matawi, tunatakiwa tukaze msuli kweli kweli kwenye hii mechi. Ni mechi kubwa, kombe liko uwanjani, na Mwenyezi Mungu akatujalie kwenye maandalizi yetu, tupambane tuchukue ili kombe, tuweze kufunga historia msimu huu kwa makombe 5 ambao tuko nayo ndani ya klabu yetu. Nakaribisha maswali kama yapo, ndugu zangu waandishi wa habari, nitapokea maswali 5. Baada ya hapo tutafunga mkutano wetu siku ya leo.
Oh, in! Wow!